Ripoti hapa katika eneo hili la kwa Morombo mkoani Arusha, ambapo ndipo eneo ambalo lina idadi kubwa ya watu. Hali ya usafiri katika jiji la Arusha inakuwa ngumu leo hii baada ya waendesha daladala katika jiji lote la Arusha kugoma kufanya kazi, na hii walikuwa wakishinikiza mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA kuhakikisha wanaziondoa bajaji ambazo zimeingilia njia ambazo gari hizi ndogo aina ya daladala zimekuwa zikifanya kazi zake. Kitu ambacho kinachofanya kazi ni pikipiki za miguu mitatu maarufu kama bajaji, ambazo hizo ndizo ambazo zinalalamikiwa na waendesha daladala wakidai kwamba zimekuwa zikiingilia njia zao ambazo daladala hizo zimekuwa zikitumia kwa muda mrefu. Na viongozi wa LATRA wakati wakiwa wanazungumza walisema kwamba waliweza kutoa leseni za bajaji 300, lakini bajaji ambazo zinafanya kazi katika jiji au mkoa wa Arusha ni zaidi ya 2000 ambazo zinafanya kazi bila ya kuwa na kibali, na kutoa ahadi ya kuendelea kufuatilia pamoja na kukamata bajaji ambazo zimekuwa zikifanya kazi katika eneo hili. Ayo TV pamoja na millardayo.com itaendelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao umeanza hii leo katika jiji la Arusha.
Kwa majina naitwa Hamisa, nasoma shule ya Kaloleni Secondary School. Mimi kuanzia saa 11 dakika 57 mimi niko hapa nasubiria haisi, mpaka sasa sijaondoka na kwenda shule. Sasa mimi sielewi wanagoma kuhusu nini kwa ajili ya wanafunzi kutokwenda shule. Naona bajaji hazina msaada wowote, bora hata haisi, kwa sababu bajaji kwanza ni ghali, sio sawa na haisi. Haisi inaturahisishia urahisi wa kwenda shule, sio sawa na bajaji.
Kwa jina naitwa Feti Michael. Tatizo kubwa la haisi kutofanya kazi leo ni bajaji. Ukiangalia watu wa haisi tunateseka. Mtu abiria hawezi anaacha kupanda haisi, anapanda bajaji kwa sababu anasema bajaji inachukua watu watatu, hawezi kupanda bajaji. Haisi inalipa mapato ya 600,000 kwa mwaka. Haisi inalipa bima ya 250,000. Haisi inalipa ushuru wa barabara. Serikali yetu ilisema itatoa haisi barabarani ilete Costa. Mwisho wa siku imeamua kutuletea bajaji. Je, bajaji ni sahihi kuingiza? Imeingiza bajaji badala ya Costa. Kwa nini wasitoe haisi wakatoa na bajaji wakaleta hizo Costa wanazosema? Kwa sababu ukiangalia barabara ya Gusero, Majengo, Sanawari zote zimetolewa haisi. Kwa nini bajaji wachukue zile barabara muhimu za haisi? Kazi ya bajaji ni kukaa pembezoni mwa mji na sio kukaa katikati ya mji. Ni kweli ukiangalia jambo hili la wanasiasa, tukiongea madereva wenyewe wa bajaji wana viburi, wanakuambia hatuwezi kuondoka kwa sababu bajaji zetu ni za wakuu, na sisi tutagoma tujue wakuu wenye bajaji ni wakina nani na watoke. Kama bajaji zao zinaweza kufanya kazi, wangefanya kazi, wapeleke watu kwenye shughuli zao.
Kwa hiyo mmegoma tangu saa ngapi?
Tumegoma tangia saa 11. Bajaji tumewaachia wafanye kazi ili serikali ione kama bajaji inaweza kufanya ile kazi ambayo haisi inabeba. Yaani bajaji inaweza kufanya ile kazi ambayo haisi inafanya. Kutokana na bajaji hazibebi wanafunzi. Kwa nini kama bajaji ni chombo cha usafiri, kwa nini isimbebe mwanafunzi mwenye shilingi 200 na mwachie mwanafunzi wa shilingi 200 kwenye haisi? Haisi inatoka Intel inaenda mjini, itampakia mwanafunzi wa shilingi 200 kwa sheria ya SUMATRA ya kutoa siti tatu za wanafunzi.
Naitwa Alfred Gabriel Kisera. Shida yetu kubwa sisi mpaka gari hazijafanya kazi ni kwamba tumeingiliwa. Manyanyaso yamekuwa mengi. Cha kwanza kabisa stendi zetu zimechukuliwa. Ukienda stendi ndogo kule ni parking yetu ya daladala. Lakini sasa hivi unakuta kuna magari yetu madogo ndio yanapaki kule, sio daladala tena. Wewe ukipaki unaondolewa, gari ndogo inapaki pale. Ukiona Kilombero ile sio stendi tena, imekuwa ni soko. Ukija vituo vyetu vya kupakia abiria na kushusha abiria vimekuwa ni vituo vya bajaji. Kingine sasa hivi tunalipa ushuru kila siku shilingi 700, si ndio maana daladala. Lakini ukitoka hapo, ukitoka stendi ukifika chini ya mti unamulikwa na wale wa parking. Ukienda Sabena unamulikwa, ukienda Posta unamulikwa. Unajikuta gari yako kama gari yangu mimi hapa hivi nadai shilingi 30,000 na sijui hata nimemulikwa mulikwaje, na nalipa ushuru kila siku shilingi 700. Kingine bajaji, njia zote sasa hivi hamna njia ambayo ina bajaji. Na isitoshe bajaji sio ni tipu, ile sio daladala. Bajaji anatakiwa akae sehemu moja kama inavyojulikana kisheria, wakae sehemu moja wakodishwe kama taxi, sio daladala. Lakini sasa hivi unataka bajaji inatembea na daladala. Bajaji yuko nyuma au yuko mbele, au yuko nyuma yuko mbele, mnapakia town trip kuachia mpaka mwafaka upatikane. Sisi tunataka mwafaka upatikane.
Naitwa Seleman Salimu Hussein.
Kilichotokea ni bajaji hazieleweki ruti yao ni ya wapi. Bajaji zipange ruti yao moja, tujue ruti yao. Saa Morombo zipo, Majengo zipo, hatuelewi ni njia gani. Ngusero zipo, haisi zote ziko Morombo, hatuelewi. Bajaji halipi ushuru, si tunalipa ushuru.
Jina naitwa Egon Bashingwa, ni dereva daladala mkoa wa Arusha. Kwa uhalisia ni kwamba sisi kero yetu kubwa iliyopelekea mpaka leo tukasitisha huduma kwamba ni bajaji. Bajaji zinatusumbua. Yaani LATRA kwamba wameshindwa kupay part yao. Wameshindwa kufanya kazi, wanakuja kutuingizia bajaji kwenye ruti zetu. Sawa? Wanakuja kuingiza bajaji kwenye ruti zetu. Ukiwafuata wanakwambia tunalishughulikia, tunalishughulikia. Sasa inafikia mahali mimi kama mimi hapa dereva, ruti yangu mimi ni Ngusero Mulieti. Ngusero Mulieti bajaji hizo ruti bajaji imeua kabisa. Sawa? Najiongeza basi acha niende Morombo. Unaenda Morombo kwamba kwa sababu hii ruti zimeshakufa, ngoja niende Morombo at least nikapate riziki. LATRA anakuja na kukamata anakupiga 250,000. Sawa? Anakuambia rudi kafanya kazi kwenye njia yako. Ukienda kwenye njia yako anakuambia ukifika kwenye njia yako nipigie simu, kama utakuta bajaji nipigie simu mimi nije nifanye kazi. Amesikia mgomo juzi, amekuja hapa juzi anatuambia madereva naomba mnipe wiki moja. Tunamuuliza wewe, kama tumekupa wiki tatu umeshindwa kufanya kazi, hiyo wiki moja utafanya nini? Kama sio kuja kutuletea siasa.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.